Isifike mahali tukageuza kuwa watu wanatishwa kusema mema ya viongozi kwa kuogopa kuitwa machawa. Tutakuwa tumekosea sana. Kila mtu ana mapenzi yake, ana matashi yake. Nchi yetu ni ya kidemokrasia. Sasa neno uchawa ama kutokuwa uchawa ni mtizamo, na mimi nisingependa kuzungumza, kwa sababu hata ili neno uchawa linavyozungumzwa wakati fulani, akisifiwa mtu fulani sio uchawa, ila akisifiwa mtu fulani ni uchawa. Hicho ndo kinanisumbua. Kuna viongozi wako wengi wana uwezo wa kusifiwa vizuri, fulani kasema vizuri, huwezi kuona yule anasema uchawa, ila akitokea mtu akamsifia kiongozi mwingine, huyo anageuka kuwa chawa. Ninachotaka kusema ni nini? Kila mtu asema anachokiamini na aheshimiwe kwa maoni yake. Kama ambavyo wewe unaweza ukamsifia mtu mwingine usiitwe chawa, basi na wewe uone sawa mwenzio akimzungumzia kiongozi wake kwa mema ambayo anayafanya. Hivi unajua kuna watu wana uwezo wa kumsifia mwanamuziki tu akaandika anavyoweza, huwezi kumwona anaitwa kuwa chawa. Sasa iweje mtu akimsifia rais kuwa amefanya jambo zuri ageuke kuwa chawa? Au kumsifia kiongozi mwingine wa chama fulani cha upinzani, kazungumza hapo, kasema maneno yake mazuri, wanampongeza, anasema huyu ndio mwamba anazungumza, yeye wanaomsifia hawawezi kuwa chawa. Ila akitokea rais kafanya jambo mtu akasifia, sio sawa, tuheshimiane tu, nchi yetu wote tuijenge, twende mbele.